42 wa program hii ya Nyota. Na mpango yangu ni kuhakikisha kwamba nazungumza na vijana 100,000 wa Kenya katika program hii ya Nyota. Tuelewane vizuri, kwa sababu ni elimu yenu na nguvu yenu na talanta yenu na uwezo wenu na bidii yenu ndio itatusaidia kuendesha taifa letu la Kenya na kuwawezesha ninyi muweze kujisimamia na muweze kujenga taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo leo tumefika hapa. Na mimi nataka niwaeleze ninyi, ndugu zenu ambao hawako hapa na Wakenya wengine wote, ya kwamba taifa letu la Kenya imechelewa kwa mambo ya maendeleo. Kuna wale walikuwa kama Kenya miaka 60 iliyopita. Leo hizo nchi ziko mbele yetu mahali mbali sana. Sisi bado tuko tunaitwa ile third world country. Kuna wale wamefika first world country. Na sio ya kwamba walifanya miujiza. Hapana. Walifanya mambo ambayo inaweza kujumuisha wananchi wote katika kuendesha mambo ya taifa. Na ndio sababu hiyo mimi nasimama mbele yenu hapa kuwaeleza ya kwamba safari hii tumekubaliana ya kwamba we are moving this country to the next level. And the young people of our nation, their talent, their energy, their expertise is going to drive our way into the future. Na nchi ambazo zilipiga hatua ya kwenda mbele walitumia mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, they invested in their people. They invested in the human capital of their nations. And investment ambayo inaingia kwa wananchi ni investment ya kwanza ya masomo. Kusomesha wananchi, kusomesha taifa ni jambo la muhimu katika progress na development ya nchi yeyote, kwa sababu ujinga ndio inaleta nchi irudi nyuma. Na ndio sababu hiyo budget ya Kenya, 30% ya budget ya Kenya inaenda kwa elimu. Leo nikizungumza na nyinyi hapa, tumebadilisha mfumo ya elimu. In the last 3 years, we have made the most consequential changes and reform in our education system. Number one, ile program ambayo ilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta kwamba tufanye competence-based education, which was the right decision that was made. Hiyo program ilikuwa na matatizo, haikukuwa na walimu ya kutosha, haikukuwa na pesa ya kutosha, na watu hawakuelewa funding itaendeshwa namna gani. Mimi nataka niwaeleze, in the last 3 years, because education is important, we cannot develop this country without educating our citizenry. Sababu hiyo tumeongeza pesa kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 ya kusomesha watoto wetu. Tumelainisha ile CBC ilikuwa inasumbua wananchi, wazazi pamoja na stakeholders wengine wakiwemo wanafunzi. Tumeilainisha vizuri. Transition ya primary school to junior school tumeifanya na taratibu tumeweka sawa sawa. Transition ya kutoka junior school mpaka secondary school tunakamilisha this month, kwa sababu elimu ni muhimu. Nchi ya Korea, nchi ya Singapore ilihakikisha kwamba masomo wameweka mbele, and that is why we are putting education as a priority in our nation, because we want to travel the journey into a first world country. Nyinyi mnanielewa jameni? Na jambo la pili, tumehakikisha kwamba tunajenga madarasa ya kutosha. We have built 23,000 classrooms. Tumehakikisha kwamba tumeajiri walimu wa kutosha. Kufikia sasa tumeajiri walimu kufikia hii Januari, in the last 3 years tumeajiri walimu 100,000 kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata nafasi ya kusoma. Why? Because the development of our human capital is a priority and is important. Kuna watu nasikia wanaongea vile mambo sijui education. I want to challenge Those who are speaking about, I don't know which capitation has been reduced, I don't know which problem is in the education sector. We took over 3 years ago a chaotic education sector and reported to school. That is what transformation means. And I want to challenge them to tell us what better plan they have, what has been there in the past. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, baada ya kusomesha wananchi, pia lazima tuwapange na ajira. Na tuwapange baada ya mtu kutoka standard 8 ama form 4 ama college ama university. We equally must have a plan because we are spending close to 700 billion shillings every year. We must also think and we must have a plan on what happens to our young people when they come out of school, when they come out of college, when they come out of university. And that is why, as the government of Kenya, under my administration, we have designed pathways for creating real, deliberate, intentional jobs for young people in our nation. Zamani walikuwa wanaongea tu mambo ya kupatikana kwa nafasi za ajira generally. Today we are not talking generalities because you cannot create jobs if you are not intentional. You cannot create jobs if you are not deliberate. And that is why we have designed pathways. Nikizungumza hapa na nyinyi, this is one of the pathways of empowering and giving opportunities to the young people of our nation. Nyinyi mnanielewa jameni? Number one, tulisema ya kwamba tuta implement program ya housing fund. Hiyo housing fund haikukuwa tu maneno ya kujenga manyumba, soko na hostels. It was about creating jobs. And that is what many countries do anywhere in the world. They invest in public infrastructure. That is how to stimulate economies and to create jobs. Na sababu hiyo, leo mimi nikiongea na nyinyi, tuko na vijana 500,000 wanafanya kazi ambao hawakukuwa wanafanya kazi miaka 2 iliyopita, wanafanya kazi katika programu yetu ya affordable housing. Kuna wale wanajenga manyumba, kuna wale wanajenga masoko, kuna wale wanajenga hostels, tuko na engineers kule, tuko na architects kule, tuko na masons, tuko na carpenters, tuko na plumbers, tuko na electricians, tuko na watu wa aina zote, all trades working in our affordable housing program. Nyinyi mnanielewa jameni? Ndio unasikia viongozi wengine wenye akili kidogo wanasema ati wataondoa housing. Hawa watu wako na akili kweli? Wewe utaondoa housing alafu vijana milioni 1 wanafanya kazi huko, utawapeleka wapi? Hiyo ni ujinga, si ujinga? Ni upumbavu, si upumbavu? Mimi nataka niwaeleze, hiyo ni program moja. And we are transforming Kenya. Leo ukienda any major town in the Republic of Kenya, utaona the transformation that is going on. We are building 400 markets around this country. We are building 240,000 housing units in Kenya. And we are building hostels for our children in colleges, in universities, in KMTCs for 180,000 young people in Kenya. That is how you transform a nation. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkitembea Ufaransa, yule ambaye ameenda Marekani, yule ambaye ameenda Ujerumani, yule ambaye ameenda Ulaya, unakuta kule iko ghorofa namba 20, ghorofa namba 50, ghorofa namba 10. Hizo ghorofa zilijengwa na wananchi wa sehemu hiyo na akili zao. Hii yetu ya Kenya sisi tutajenga wenyewe na rasilimali yetu na akili yetu na vijana wetu, the young people of our nation, ndio watakuwa kipaumbele. It will be built by the young people of our nation, those who have gone to universities, those who have gone to colleges, those who have gone to TVETs. They are the ones, the architects, the engineers, the masons, the carpenters, the electricians. They are the ones who are going to build this nation. Vijana muko? Vijana muko?
Jambo la pili, tumesema vile vile we want young people because we have the best human capital. Wakenya duniani kote wanaongea Kiingereza kwa portal ya National Employment Authority. Ukienda kwa portal hapo utakuta nafasi za ajira ambazo ziko kila sehemu ya dunia, na unaweza kuapply, unaweza kwenda kufanya kazi. Na leo nikiongea na nyinyi hapa, tumeongeza pesa ambayo inatoka ile inaitwa remittances ya kutoka diaspora, diaspora remittances imeongezeka in the last 3 years by $1 billion. That is a deliberate plan by the government of Kenya. Watu zamani hawakupanga vile vijana wanaweza kupata ajira. Vijana wengi walikuwa wanaenda Saudia wanatapeliwa, wengi wanaenda kampuni zingine duniani zingine wanaenda wanafanyiwa mambo. Today we have straightened, we have signed bilateral labor agreements, and we are making sure that any young person who has an opportunity to work anywhere in the world is not denied that opportunity, is facilitated so that they can work anywhere, they can empower themselves, they can fend for their families, and they can grow our nation and our economy. Jambo la tatu, tumesema na mimi natangaza hivi kwa sababu tunataka vijana wa Kenya wajue ya kwamba serikali yao inawafikiria, inapanga mambo yao, na nyinyi pia mjue ya kwamba duniani hii mambo ni kujituma, my friend. Mambo ni kujituma. Hakuna nafasi itakuja kukutafuta nyumbani. Hakuna nafasi itakuja kutoa kwako. Wewe lazima ukanyage, wewe lazima upige simu, wewe lazima utume SMS, wewe ujitume ndio tuweze kuendelea na wewe pamoja. Vijana hoye! Vijana hoye! Jambo la tatu tunafanya, na mimi nataka niwaeleze vijana so that you know where your opportunities are. Jambo la tatu ni mambo ya digital jobs. For a very long time hatukukuwa na mpango ya vile vijana wanaweza kufanya kazi katika program ya digital jobs. Nchi ya Philippines, they have perfected how to work in the diaspora and how to work on the digital platform. Ndio tumesomana na wao, na leo we have 300,000 young people in Kenya working on the digital platform, on digital jobs. Mimi nilikuwa juzi pale Ruiru, vijana 5,000 wanafanya kazi kwa building moja. Nilienda kufungua ya CCI, mambo ya business process outsourcing, digital jobs, Jitume Center, ICT hubs. Ni program ambayo tuna roll out kama serikali ya Kenya. Sasa tumefikisha fiber optic 30,000 kilometers. Mpango yetu ni kufikisha 100,000 kilometers na tuhakikishe ya kwamba kuna nafasi ya ajira katika kila ward. Tuwe na ICT hub, tuwe na Jitume Center, ndio vijana waende pale, ufanye kazi kampuni yeyote duniani, ulipwe pesa kwa dola ukiwa hapa Samburu ama Marsabit ama Laikipia ama Isiolo, na tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya ajira. Vijana hoye! Nyinyi mnanielewa? Ya nne ni hii, tumesimama hapa na nyinyi. Sio kila kijana ataenda kufanya kazi Marekani. Sio kila kijana ataenda kufanya kazi kwa program ya affordable housing. Sio kila kijana ataenda kwa ICT hub. Kuna wale wanataka kufanya biashara, si ni kweli? Na ndio sababu hiyo tukasema tuka design program ya Nyota. Na hii program ya Nyota tuko na nafasi mara nne ama programs nne. Program ya kwanza ni hii yenu ambayo tumekujia hapa leo. Tumesema ya kwamba kila kijana ambaye anataka kufanya biashara na pengine unaanza biashara kidogo lakini huna pesa ya kutosha, tukasema ya kwamba hawa vijana wata apply, na tulisema hii application hatutaki patronage, hatutaki kujuana. Sio lazima ujue chief, sio lazima ujue PS, sio lazima ujue mjumbe ama MCA. Wewe na simu yako uta apply, tutakufuatilia mpaka upate hiyo pesa. Mimi nataka niulize nyinyi vijana mlio hapa, kuna mtu amehongana ndiye afike hapa?
Kuna mtu amekuuliza ya kwamba umpatie pesa fulani ndio akuweke katika program ya Nyota? Si kila mtu amechukua simu yake, uka apply, ukafuata maagizo, ukatembea, ukaenda kwa training, ukatoka kwa training, umefika hapa, na si leo utaondoka hapa na mali yako. Hiyo ni kujituma na ni bidii, na mimi nataka niwaeleze pongezi sana kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii. Tunaelewana? And I insisted that this program must be transparent. This program must be accountable. We do not want brokers. We do not want connections. We do not want patronage. We want to make sure that every young person, by their own effort, should be able to be a beneficiary of this program. Na ndivyo mumefika hapa leo. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Tuko na program ingine, part of this Nyota. Wale watakaopata pesa hii shilingi 50,000 50 kila mmoja ni vijana 100,000. Na tutapatia nyinyi shilingi bilioni 5 kuhakikisha kwamba 50,000 for every young person, 100,000 of you. Lakini tuko na program ya pili. Kuna vijana wengi ambao wamefanya kazi, pengine ni plumber, pengine ni electrician, pengine ni tailor, lakini hakupata nafasi ya kwenda college, hana certificate, hana stakabadhi yoyote. Sisi tumesema tunatafuta vijana kama hawa. If you have friends, if you have neighbors, if you have people whom you know who are either masons, they are carpenters, they are electricians, they are whatever it is that they do in terms of trade, but they don't have a certificate. We want to support them. We want to look for them. Sisi tutawalipia ile examination ambayo watafanyiwa, sisi tutawalipia certificate, wapatiwe certificate. Ndio huyo ambaye hajakuwa na certificate, hajawahi kwenda college, pia tumwezeshe kupitia kwa serikali ya Kenya, tumwezeshe awe na certificate, ndio the next time anaweza kwenda kwa affordable housing, anaweza kwenda mahali popote, aende akiwa na certificate yake, apatiwe ajira, ndio tuhakikisha kwamba no Kenyan is left behind. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Jambo la tatu, program ya tatu under this Nyota, tumekubaliana vile vile ya kwamba tunatafuta vijana 90,000 of them, wale ambao wamemaliza form 4 ama hata standard 8 ama standard 7 ama form 2, hawana certificate yoyote, hawajaenda course mahali popote. Sisi tunataka tuwasaidie hawa, tuwasaidie waende wafanye hiyo course wanataka, na tuwalipie na tuhakikisha kwamba wamepita, na hiyo itakuwa ni program ya miezi 6. Nyie mnanielewa? Na kila mwezi yule ambaye tumeidentify tutampatia 6,000 kila mwezi aweze kwenda nyumbani. Kuna biashara serikali inafanya, tunauza vitu nyingi ama tunanunua vitu mingi kama serikali ya county, tunanunua vitu nyingi kama serikali ya kitaifa, na tumeweka portion ya people living with disability, young people, women, single mothers. Tumeelewana? Na hiyo ni karibu biashara ya karibu shilingi bilioni 300 every year, lakini vijana wengi hawajapata nafasi ya kuchukua hiyo biashara kwa sababu hawana uwezo, hawana training, we have not built capacity for them. So tunatafuta vijana 600,000. Vijana wangapi? 600,000 young people across Kenya, including women, single mothers and people living with disability. Tunataka tuwapatie training, tunataka tuwafanyie capacity building na tuwa connect na biashara na serikali ya county na biashara na serikali ya kitaifa, waweze pia kuchangia katika kutusaidia kuendesha biashara Kenya, na pia wao wawe beneficiaries. For a long time it has been a token, but we want to actualize it. Vijana muko? Si tulikubaliana mambo ni bottom up? Ama tulikubaliana aje? Bottom up ndio hii. Tunachukua mtu mwenye hana certificate, tunampatia certificate. Tunachukua mtu hana biashara kama wewe, tunampatia 50,000 pia na yeye aamuke na tuweze kutembea safari hiyo pamoja.
Tunaelewana jameni? Ndio mimi nimekuja hapa. Mimi sijatumana. Mimi nimekuja hapa mwenyewe niwaangalie kwa macho so that you take this thing seriously. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Leo nikitoka hapa, mtaenda nyumbani na milioni 200 from here. Nyinyi mnanielewa? How much? 4,100 and something fellows here, you're going to go home with 103 million shillings today. Hiyo ni 50%, alafu baada ya hiyo another 103 million. 206 million we are going to give you. Na itakuwa yenu ya kufanya biashara zenu. Na hiyo pesa sio loan, hiyo pesa ni grant. Ni pesa ambayo hauhitajiki kulipa. Nyie mnanielewa? Na mimi nataka mjue ya kwamba kwa sababu serikali ya Kenya, wananchi wa taifa letu la Kenya wamekupatia 50,000, wewe pia uwe na nidhamu, uhakikishe ya kwamba hiyo 50,000 imebadilisha maisha yako. Na tumekupangia vile vile, kama ni biashara ambayo inaenda kufanya, tuko na mahali ambapo unaweza kwenda kuendelesha hiyo biashara yako. Tunajenga masoko. Hizi soko zote tunajenga Kenya leo, iko na cold room, iko na storage, iko na mataa, iko na usafi, iko na maji, and it is modern markets. Tuko na county aggregation and industrial parks, mahali tutaweka common user facilities. Kama unataka kufanya processing, minor processing, unaweza kwenda kwa county aggregation and industrial park. Tumeweka pia mpango mkubwa wa special economic zones and export processing zones. Tunaanzisha sita zingine Kenya, ndio kila mtu tumfacilitate aweze kufanya biashara. Nyinyi mnanielewa, watu wa Isiolo, Marsabit, Laikipia pamoja na hapa Samburu? Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio hiyo mimi nataka niwaeleze kwa vijana wetu wa Kenya, you have the greatest opportunity. You are at the center of the plan that we have. Na ndio sababu hiyo we are investing in education. We are investing in making sure that we create jobs. Jobs in the affordable housing program, jobs in the digital jobs program, jobs in the export of labor program, and jobs in this Nyota program, where we are empowering young people with finances and with skills for them to be able to contribute meaningfully to the growth of our nation. Vijana, tunaelewana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize, serikali gani ime